Ama tuweze tu kutiana nguvu katika neno la Baba asubuhi ya leo. Kwa hivyo napotuanza niseme siku ya jana tumekuwa hapa na hakika nashukuru kwa sababu tumezungumziwa kwa njia kuu na Baba hakika amenena mambo ya utajiri katika maisha yangu. Na hata nikiwa pale nimekuwa tunasikia ndani ya moyo wangu, hakika hii ndio wakati hatuwezi kubali kukaa vile tumekuwa tukikaa huko mbele. Lazima kuwe na mabadiliko kwa hii conference. Kutoka kwa hii conference personally nimesema lazima kuwe na mabadiliko. Bwana asifiwe. Kuna vitu katika maisha yetu wakati mwingine tunazoea na inatutesa, lakini ni vile hatujawahi kufika mahali tuamue, yani tuchoke, kama vile Bishop alikuwa anasema kukua restless, yani tutosheke. Na pia sijui ni hebu nipunguzie kidogo, kuna echo fulani sikia si. Haleluya, haleluya, sawa. Nikakuwa nasema hii mambo si ati ni mageni, especially kwa watu ambao ni wa nyumba hii, lakini wakati mwingine tunazoea. Na nilikuwa nakumbuka siku moja, nadhani ilikuwa siku ile Apostle James alikuwa anafungua hapa, alikuja kufanya tukifungua hii nyumba ama hii tukianza hapa hivi, alisema shida moja yetu kama kanisa ama yani in general, si hapa kanisa general, ni kitu inaitwa familiarity. Tunaweza zoea hata mzazi wetu, tunaweza zoea neno la Mungu, tunaweza zoeana, na katika hali ya kuzoeana unakosa kuelewa kitu ile Bwana anazungumza. Kwa hivyo kwangu mimi nilikuwa nasikia kwamba ni mambo tumefundishwa, ni mambo mengi tuna, lakini labda kwa njia moja ama nyingine tunazoea, na katika hiyo kuzoea hatupati nafasi ya kukua na, yani kuwa na kubadilika. Nikashika jambo ambalo dada alikuwa anasema, kama alienda mahali akazungumza hiyo neno, hao watu wakiwa maskini, na kutoka hapo wakarudiana, wakakaa chini wakaongea, na sasa hiyo kanisa inapata milioni 10 kwa mwaka, na sisi ambao tuko nayo. Nikaona shida, mimi niseme personally ni mimi. Bwana asifiwe. Kuna mahali nimekuwa mtu wa kuzoea, na katika hiyo kuzoea inafanya, ama kizungu inaita familiarity. Familiarity inafanya kama vile maandiko inasema somewhere in 2 Corinthians I think 16, ambayo nilikuwa nasikia kwamba neno linasema hatutawahi jua mtu tena kwa njia ya mwili. Maana the more ukijua mtu kwa njia ya mwili utamzoea. Ukijua mtu kwa njia ya mwili hutaona ile kitu Mungu ameweka. Hata atakapozungumza neno la Mungu hutasikia Mungu, utamzoea kwa njia ya mwili. Lakini na ndio alikuwa anasema hatutamjua Kristo tena kwa njia ya mwili. Bwana asifiwe. Nikasema kuna wale ambao wangali wanaona Yesu wako kwa msalaba na ndio wanaendanga lakini sisi hatumtazami Yesu tena hivyo. Tunamtazama yeye ako katika, he is glorified. Bwana asifiwe. Ameketi mkono wa kuume wa Baba, ametukuka. Sasa haturudi kumuona kwa njia ya mwili kana kwamba bado anateseka. Sasa hata nasi sisi wenyewe kwa wenyewe tutakosana heshima kwa sababu tunapotazamana katika njia ya mwili. Kwa hivyo Bwana atusaidie. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo katika hiyo mambo yote niseme tu tunapoendelea katika hii neno ambayo ni wealth creation and portfolio management. Jambo ambayo ilikuja ndani ya moyo wangu asubuhi ya leo nilipoamka, kuna mambo ilikuja tu kwa moyo wangu na nikaandika mahali, nikasema God uses the natural to teach us the spiritual. Nikasema when we know how to activate the spiritual, this will empower us both spiritually and also In the physical. Na nikaelewa ya kwamba, na hapo pia Bishop alitaja jana juu ya vile maandiko inasema in Ephesians 1:3 ya kwamba tumebarikiwa na baraka zote za rohoni. So the way we can activate these spiritual blessings kukuja sionekane, nikaona ya kwamba Bwana akitusaidia vile tuelewe kuactivate, hakika tumebarikiwa. Bwana asifiwe. Tutakuwa tumebarikiwa both spiritually na pia katika hali ya mambo ya mwilini tumebarikiwa, especially as a family ya CTC upande huu wa engineer, that our eyes of our understanding, Bwana asifiwe, macho yetu ya ndani yakitiwa nuru, tuelewe ile utajiri. Yes. The God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, may give to you the spirit of wisdom and revelation in the knowledge of him. Verse 18. Verse 18. The eyes of your understanding being enlightened, that you may know what is the hope of his calling, what are the riches of the glory of his inheritance in the saints. Kuna utajiri wa utukufu wa urithi ambao uko katika watakatifu, na hii tuwezi fikia kama macho yetu ya ndani haiwezi tiwa nuru. Kwa hivyo hii ni ombi ambayo kila mmoja wetu tunapoomba Bwana atusaidie. Tutakapoelewa, macho yetu yanapotiwa nuru, tutaweza ona. Kwa hivyo ni mambo nilikuwa nina tafakari asubuhi, na niseme nikuja tu tunapotiana moyo, neno hili lilikuwa kwa moyo wangu ni katika Genesis chapter 26, ambayo huyu ni anaitwa Isaac. 26 verse 1. Genesis 26 verse 1. Ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku ya Abrahamu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerari. Verse 2. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayo kuambia. Tusimame hapo kidogo. Nikaelewa ya kwamba wakati mwingine Mungu ama Baba wetu huinua a crisis in our lives. Na hiyo crisis ndio tuko tunaambiwa jana, in that hiyo shida inatokea, inastahili tutafute tuwe na solution. Tukipata solution, hiyo ndio itatutajirisha. Bwana asifiwe. So huyu ni Isaka. Njaa imetokea kama ile njaa ingine ambayo tunaelewa wakati wa alikuwa Abraham. Abraham wakati njaa ilitokea alienda Misri. Lakini Mungu ametokea ameambia huyu Isaka usiende Misri. Maana nikaelewa ya kwamba Misri ni huko kwa ulimwengu, huko duniani, kwa watu wasio wajaokoka. Vile tunaelewa ya kwamba wana wa Israeli walikombolewa kutoka Misri kwenda nchi ya Kanani. Kwa hivyo huko ni kwa ulimwengu. Sijui kuna kwa maandiko nini mambo mawili, dunia na ulimwengu, sijui tofauti. Kuna ile duniani, the world. Unaona? Maandiko inasema tusipende the world, si ndio? Kwa Kizungu is the world. So kwa sijui Kiswahili inatumia nini the world. So Mungu anasema usiende kwa world. Kwa sababu wakati mwingine crisis inatokea, wewe kama mwana wa Mungu, badala ya kuomba Baba akupatie, maybe badala tuombe tupatie that nini ile tumesoma hiyo the spirit of revelation, tupate solution in that problem Baba atupatie, tunaenda in the world kutafuta solution. Hii hapa ndio Mungu alikuwa anaambia Isaka, usiende Misri, asiende kupata msaada wapi?
Misri. Na unaona mtu alifanya anaitwa Yakobo. Yakobo alienda Misri akaingia in bondage. So kama wana wa Mungu tunaingia in bondage kwa sababu ya ile crisis. Mungu ameinua crisis ndio, lakini you are supposed to seek, uombe, upe the spirit of revelation tuelewe, lakini badala ya kuomba tujue direction kutoka kwa Baba, tunaenda in the world kutafuta solution. Huko wakati mtu ameenda kwa the world kutafuta solution, huko unakuwa in bondage. Bwana atusaidie. Bwana asifiwe. So Mungu anaambia hapa Isaka, usiende Gerari, au usiende Misri. Isaka naye maandiko inasema aliteremka akaenda kuketi mahali inaitwa Gerar, na huyu mfalme anaitwa Abimeleki. Huyu mfalme ambaye ni wa Wafilisti. Mfilisti maana yake kama maisha ya sasa ama in the present, ukielewa Mfilisti ni nani spiritually, Mfilisti saa hizi ni yule mtu ambaye anaitwa nominal Christian, mtu ambaye ako na yani nominal, niseme, wacha niangalie, nilikuwa nimepata hiyo nini, it is nominal kidogo tu, yani kama vile Paulo anasema mahali, having a form of godliness but denying the power thereof. Yani ako tu na jina, ni jina tu, yeye ni Mkristo. Na kama sahi hata ukitembea huku nje utapata watu wanasemanga tu ni Mungu, yani kila kitu wanasema ni God, lakini ukiona maisha yake hakubaliani na hilo neno. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So asubuhi ya leo, kama wana wa Mungu, ndio unaweza kosa kwenda kwa dunia, lakini mahali tumekaa, wale watu tumekaa nao, hata hizo advice unapata ni watu ambao yani wako na jina ni Wakristo, lakini kuishi hiyo maisha ya Ukristo hawana. Unapata hata kama unalima, mimi sasa tunalima hata na tunalima na dad, unapata hata ukishalima tu mtu anakuja anakuuliza unalima nini? Oh, kwanza anaanza kukupea mawaidha hapo upande cabbage. Hajui wewe ndio umelima, hujaambia mtu, hajui uko na mpango gani ya kulima, lakini akikuja anataka kupea mawaidha yake. Kuna watu wako na hiyo kukupea mashauri yao, lakini ukifuata hata hiyo mashauri haijatoka kwa Mungu. Kama personally mimi na mke wangu tumeingia katika hasara mingi wakati mwingi. Unasikia hii kimera ukitaka mzuri sasa ndio wakati ya kupanda. Tumai panda kitu inaitwa hizi zinaitwa mishiri fulani, utapata pesa. Unapanda hizo, umefuata advice vile watu wanaongea huko nje. Wakati ule tunapanda, ukienda kuvuna hakuna mtu ananunua kwa soko hiyo wakati huo. Hukufuata baba akikusaidia, ulisikia vile watu na hawana Mungu, ni mawaidha ya watu wako na jina tu ya Ukristo lakini matendo yao. Kwa hivyo wewe hukuuliza baba nilime nini, hukuuliza baba nipande nini wakati huu, hukusikiza, ulisikia vile watu. Unasikia hii ndio imekuja na pesa mingi. Kwa hivyo wewe unaenda kufanya kwa sababu watu wanafanya. Hiyo ndio shida moja ya nominal Christians ambao ni Wafilisti. Kwa hivyo Isaka alikaa huko na njaa iko, lakini nashukuru kwa sababu Mungu alimtokea akamwambia usiende. Lakini ujue bado niseme ni kama vile Isaya alisema ole wangu, alipomuona Mungu alisema ole wangu mimi mtu mwenye midomo michafu nimemuona Mungu. Kwa nini? Kitu ile aliingia kwa shida. Isaya shida yake ilikuwa ni kukaa katikati ya watu wa midomo michafu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata nasi mahali tumekaa ni vizuri Bwana atusaidie, tunaelewa tunapofanya uamuzi kwa mambo ile tunafanya, elewa hiyo jambo unatoa kwa nani. Hata nikitaja tu, si maandiko inasema katika inaitwa Psalms Zaburi 1, inasema heri mtu yule Asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wenye dhambi, wala hakuketi barazani pa watu wenye mizaha. So hii neno kwa kizungu inatumia blessed, kubarikiwa. Baraka zetu nyingi zinaenda kwa sababu unapata mashauri wapi? Shauri, unapoenda kwa dunia kupata shauri, unapoenda kwa watu hawa ambao wako tu na majina ni Mkristo lakini hana msimamo, unapata ya kwamba mashauri ile unapata huko, baraka yako inapotea hapo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri Bwana atusaidie, ni wapi tunapata mashauri, ni wapi tunasimama na ni wapi tunaketi. Ya? Unapata mizaha mpaka hawa Wafilisti bado hufanya neno la Mungu yani ni kana kwamba la mzaha. Hata wakihubiri inahubiriwa ni kama mzaha. Watu wanacheka tangu alipoingia na kucheka, lakini yani kufanya neno likuwe na mzaha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hilo neno juu umefanya liwe na mzaha, hautapata, unapata ya kwamba halitakuwa na nguvu. Hata watu mtu anakuja kuwa entertained, lakini sio ya kumbadilisha. Kwa hivyo asubuhi ya leo ombi yangu ni kwamba Bwana Yesu atusaidie, macho yetu yatiwe nuru kwa chochote tunachofanya wapendwa, ni Bwana anatusaidia. So tunaona huyu ambaye anaitwa Isaka, maandiko inasema, unajua Isaka alichimbua visima. Na hii visima ya kwanza ilikuwa Eseki. Hebu teremka 26. Nataka tu kumalizia juu sikuwa na mambo mengi, ni kutiana tu. Alichimba ya kwanza, hao tu Wafilisti wakaleta wakakombana. Na hii visima kwangu mimi ndio nilikuwa hiyo jambo nilisema mapema ya kwamba Mungu hutumia mambo ya tuseme natural kueleza mambo ya kiroho, na bado hiyo ya kiroho ili tukipata ile ufunuo inaweza kutujenga ama kutuinua katika mambo ya rohoni. Mimi naelewa ya kwamba wakati huyu Isaka anachimba hii kisima, maandiko inasema ni visima ile baba yake Ibrahimu alikuwa amechimba. Tunaelewa kwa kisima nini iko, ni maji. Lakini Wafilisti walikuwa wametupa mawe. Kwa hivyo ninakuwa nasema Mfilisti huwa kwa ile mahali neno liko anaendanga akitupa mawe kufunika. Kwa hivyo na sisi hiyo katika hiyo kisima tunakunywa maji, iko hapo maji, ishara ya maji kwa maandiko ni neno la Mungu. Hata tuliambiwa jana ni neno la Mungu. Kwa hivyo kukaa katikati ya Wafilisti unapata ya kwamba watatupa mchanga, watatupa hiyo mawe, hiyo kisima mahali unachota maji ambayo ni neno la kukujenga inafanya nini? Na hiyo ndio hatari kubwa ambayo sisi tumekuwa naye kama wana. Ndio neno linazungumzwa, lakini wale watu tunakaa nao wanatupa mchanga, hiyo kisima inaenda ikifunika. Bwana atusaidie, kwa sababu tunapoendelea ni vizuri tuchimbe hii visima ambao wazazi wetu wa kiroho wamechimba, ile neno ambalo tunapokea mpaka wakati tutafika ile ya kwamba Rehoboth, mahali ya kwamba hakuna tena kusumbuana na mtu. Bwana, tuingie katika pumziko. Bwana asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo ombi langu tu kwa moyo wangu, kwa mambo ile nimesikia jana, nilikuwa nasikia, na ni vizuri ukisikia Bwana mpaka unasikia ndani yako mambo vile unavunjika huko. Sijui kama wewe ulikuwa unasikia hiyo vile bishop, unasikia ni kama anakaa na wewe, anaona maisha yako vile unaishi. Hivyo ndivyo mimi nilikuwa najisikia hapo. Ninasikia kwamba hakika umeelewa mahali mimi nakaa, unaniona mpaka kwa nyumba yangu, hakuna kitu hakutaja. Na mambo haya yote tumefundishwa. Mimi ninaambia Baba wa mbinguni na ya kwamba nisamee mambo mengi, maana labda tulikuja kuzoea wazazi wetu, tukachukua mambo tu ile wanatufundisha, na hilo ndio jambo naomba ndani ya maisha yangu ivunjike. Bwana asifiwe. Nisije tu kumzoea, nimtazame kwa njia, kwa macho ya mwilini, lakini nataka tu anapozungumza Ninaweza kaa kama na mke wangu, ni nini tutang'oa, ni nini tunabomoa, na ni nini tunapanda, ni nini tunajenga. Bwana asifiwe. Hizo principles ndio tulikosa kuchukua hatua tutimize ndani ya maisha yetu, na ndio tuko vile tuko kwa sababu ya mara mingi mambo ila Bwana alipotuzungumzia hatukuchukua hatua. Kwa hivyo sina mambo mengi asubuhi ya leo. Bwana atubariki tunapoendelea katika mkutano huu, ili maisha yetu kwa hii conference hatutarudi hapa tena tuseme vile tulikuwa mbeleni, lakini tutasema vile Bwana ametenda. Bwana awabariki sana na awatende mema. Teacher Grace, karibu.